Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amewaagiza wahandisi wa maji mkoani Mtwara kufanya mapitio ya usanifu kwenye miundombinu ya umwagiliaji ambayo imejengwa chini ya kiwango kuweza kurekebisha ili miradi hiyo iweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Waziri Lwenge ametoa agizo hilo mkoani Mtwara alipotembelea mradi wa umwagiliaji wa Kitere ambapo wakazi wake walitoa malalamiko mbele ya waziri huyo kwamba mradi huo umejengwa chini ya kiwango na hauna manufaa kwao licha ya kuwa umetumiwa kiasi kikubwa cha fedha. Mwandishi wetu Martina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Wakizungumza kwa masikitiko mbele ya waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge, baadhi ya wakulima kutoka kata ya Kitere wilaya ya Mtwara wamesema licha ya serikali kuonyesha nia njema kwa wananchi na kujenga miundombinu ya umwagiliaji, imekuwa ikiangushwa na baadhi ya watendaji wachache.
Hii miradi mmetoa kwa nia nzuri, lakini itafikia hatua sisi kama sisi wa huku kijijini tutaikataa, na kuikataa kwake hatutaikataa kwa maneno, ila tutaikataa kwa vitendo, sababu inaonekana sasa hivi karibu mtu anasimamia miradi kufikia mitatu, cha ajabu hata mmoja hujakaa vizuri, na anaendelea kubaki ofisini tu.
Hili bwawa ingewezekana waziri ungelizunguka ukaia. Hili bwawa tunavyoliangalia sisi sio bwawa la kutusaidia. Hili bwawa tunavyoliangalia sisi sio bwawa la kutusaidia kulingana na hali halisi unayoiona hapa ilivyo.
Awali akitoa taarifa ya miradi ya umwagiliaji kwa waziri wa maji na umwagiliaji, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amekiri kwamba miradi ya umwagiliaji katika mkoa wake haijafanya vizuri, huku waziri mwenye dhamana baada ya kutembelea baadhi ya miradi mkoani Mtwara anatoa agizo.
Miradi yetu hairidhishi hata kidogo. Mimi napenda kusema uwazi na ukweli. Tumeweza kuitembelea na kuikagua, unakuta miradi ile inatekelezwa kana kwamba hakuna watu ambao wanasimamia na ni wataalamu. Kwa hiyo kwa ngazi ya mkoa sisi tumeanza kuchukuliana hatua. Kadri tunapokuwa tunachukua hatua tutakuwa tunapandisha, kwa sababu tunaamini miradi ile nayo ikifanya vizuri, basi tutakuwa tumejiweka vizuri kwenye usalama wa chakula.
Tumepata changamoto zaidi kwenye upande wa umwagiliaji. Skimu za umwagiliaji kwa kweli nyingi zilizojengwa zimejengwa chini ya kiwango. Kwa hiyo nina kazi ya kuanza sasa kuzipitia ili kuhakikisha kwamba zinafanya kazi iliyolengwa na zinasimamiwa vizuri. Nimewaagiza wahandisi kwamba wafanye mapitio ya usanifu ili tuweze kurekebisha hali hii ili kusudi miradi hii iweze kufanya kazi kama ilivyolengwa.
Mkoa wa Mtwara una jumla ya miradi 7 ya umwagiliaji ambayo yote inadaiwa haijafanya vizuri kwa mujibu wa mkuu wa mkoa huo, na kukwamisha juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi, ambapo mradi wa umwagiliaji wa Kitere pekee umegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 100 ambao umeonyesha kuwa na kasoro lukuki. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.